Ukaitunza, lakini na kuiendeleza. Unatafuta mali, unaweza kuitunza mali, lakini pia ukaikuza mali, lakini wakati ni tofauti. Alwaktu huwa shay'u alwahid alladhi la yumkinu iqafuhu au tahakkum bihi. Wakati ndio kitu pekee ambacho mtu hana uwezo wa kukisimamisha. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuusimamisha wakati au kuuhukumu, kuucontrol, kuudhibiti wakati huo. Mwanadamu hana uwezo huo. Mali unaweza kuzidhibiti kwa maana ya matumizi, namna ya unavyopata na unavyotumia, lakini wakati huna namna ya kuudhibiti, huna namna wala uwezo wa kuusimamisha wakati ukusubiri kufanya kitu kwa wakati unaotaka. Wakati hausubiri wala huna uwezo wa kuusimamisha. Fakullu thaniyatin tamurru yadhhabu ma'aha juz'un min umrik wa kullu daqiqatin lan ta'uda ilayka abada walau anfaqta ad-dunya ajma. Sekunde inayopita, sekunde unayoihesabu imeondoka, inaondoka pia na sehemu ya umri wako. Kila dakika inayokwenda hairejei mpaka siku ya Kiyama, na hata ukifanya juhudi za kutoa dunia yote kwa ajili ya kuirejesha dakika iliyokwenda, huna uwezo huo. Imekwenda, imekwenda. Wallahu ta'ala a'tana muhlatan majhula huwa al-umru alladhi sanaishuhu ala al-ard. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa wakati usioeleweka, muda usioeleweka, ambao ni umri tunaoishi katika dunia. Ni muhlatun majhula, ni wakati usiofahamika. Watabda'u hadhihi almuhulatu mundhu tufulatika wa hatta mautik. Muda huu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala unaanza wakati wa uchanga wako, unatoka katika tumbo la mama yako, ndio muhula huu unaanza, na muhula huu utakwenda nao mpaka wakati wa kufa kwako. Wa ba'da dhalik yatawaqafu kullu shay'in wa yabda'u waqtan min naw'in akhar. Baada ya kufa unaanza wakati mwingine kwa aina tofauti. Ukifa unakuja wakati mwingine tofauti na wakati huu wa maisha ya dunia. Imma naimun daim, wakati huo mwingine ama utaishi maisha ya neema yenye kudumu, wa imma adhabun daim, au utaishi katika adhabu yenye kudumu. Fandhur aina tadha.